Jinsi ilivyokwenda Mo Boxing, Mohamed Dewji leo hii ametuletea ngumi za namna gani?
Professionalism katika ubora wake. Kuna baadhi ya muda nilikuwa ninajihisi niko MGM Grand Arena Las Vegas, Nevada, kwa namna ambavyo hii event imekuwa na organization nzuri sana, kuanzia kwenye namna ambavyo bout zilikuwa zimeandaliwa, ile organization about, lakini kubwa ni namna ambavyo mabondia wametupa kile ambacho kina thamani ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kuweza kuandaa hii event. So nafikiri ni event ambayo imetupa somo la professionalism, uweledi kwenye kila kitu ambacho kinahusika katika organization ya event kubwa kama hii ya ngumi. Kwangu mimi hii inabaki kuwa moja kati ya matukio makubwa kabisa ya boxing.
Kinajitokeza hapa. Wewe umeshapambana mapambano mengi, mapambano mengi sana umeangalia, na wewe ulivyoweza kuangalia mapambano haya, kuna vitu ambavyo vinajitokeza ulingoni. Ile left hook na right hook inaweza ikawa imemwathiri kiasi gani Pina, kwa sababu wewe umeshakaa na umeshaona matukio kama haya ndani ya mchezo.
Ndio. Ile left hook alipigwa, eh? Left hook ile ilikuwa ni kali sana, afu alikuwa tayari kashapoteza mwelekeo. Yaani pale ilikuwa inaenda chini, hata angehesabiwa hata ngapi asingenyanyuka. Sema sasa kabla hajafika kakutana na ngoma nyingine right kali sana, ile ndio imemfanya azime kabisa.
Twende tumsikize MC akiwa anaongea kuhusiana na matokeo ya pambano hili. Ibrahim Class Mgenda yeye ameweza kupata ushindi katika raundi ambayo ndio tulisema inaelekea ukingoni, lakini kile ambacho kimetokea ulingoni, basi Wasiwasi Mabulambo huyo anaenda hewani, tusikie yale ambayo yameamuliwa.
Asiyehusika na ulingo ashuke. Asiyehusika kwenye ulingo ashuke tafadhali. Asante.